Mama Chris hajatendewa. Ghafla Mama Chris anaanza kujiuliza, tukiangalia hata kwa upole, mimi ni mpole kuliko yeye. Wiki iliyopita tulikuwa na maombi ya siku 3. Mimi nimekuja siku 3, yeye alikuja moja, ile ya mwisho. Na hata alipokuja nilipomwangalia sikuona hata kama alikuwa anaomba sana. Unaanza kuwa na maelezo kwa sababu yeye ameshukuru kwa kile Mungu amefanya na wewe hujafanyiwa. Kumbuka leo tunasema habari ya shukrani. Na lengo la mimi kukuambia haya yote ni kwamba natamani mioyo yetu ijawe shukrani. Waliofanya mtihani nawatakia mfaulu sana. Wale wa form 4 si mitihani bado haijasahihishwa. Ama tayari? Si bado mpaka mwezi wa pili. Ikitokea very ni rahisi ukasema nimekuwa mwaminifu kwa Mungu, alafu yale majamaa ambayo yalikuwa hovyo kabisa hayamchi Mungu, inawezekana matokeo yakafanania tofauti. Siombe iwe hivyo, lakini ikitokea, si tujiandae, sababu si Mungu ni Mungu. Bado ikitokea, nataka tuwe na shukrani. Ukweli ni kwamba ni rahisi sana mimi nikakosa shukrani kwa sababu ya kufikiri pia nilistahili. Wakristo tuna shida moja. Kwa sababu ya kazi aliyoifanya Yesu msalabani, ni rahisi sana tukafikiri kwamba tumefika mahali pa kudai kwamba ni haki yangu. Ni kweli una haki, lakini pia kumbuka haustahili. Ni neema ya Mungu. Chochote nilicho nacho mimi ni kwa sababu Mungu amenipa tu neema. Na kwa hivyo tunapofika mwisho wa mwaka, ili mwaka mwingine uje, tunapoweka mipango, tunapokumbuka tulikotoka, tunapokumbuka vingi ambavyo vimetokea, ninatamani sana mioyo yetu ijawe shukrani. Ninaupenda mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye alikuwa anamuomba Mungu sana, alikuwa na hitaji lake. Hitaji lake kubwa lilikuwa viatu. Alikuwa akiangalia hana kiatu, anatembea pekupeku, na akiangalia watu wengine wote wana viatu. Akawa anamuomba Mungu, Mungu, ninaomba unipe kiatu. Ikafika mahali hana amani na hana furaha tena. Na usiku Mungu akasema naye akamwambia, mwanangu, kesho asubuhi ukiamka, naomba uende hospitalini. Mungu, lakini mimi sio mgonjwa. Nikamwambia nimekwambia mwanangu, ukiamka asubuhi nenda hospitali. Akasikia sauti ya Bwana, akaenda hospitali. Na alipofika hospitalini, alipofika tu mapokezi, akamkuta mtu ambaye alipata shida na akawa amekatwa miguu yote miwili. Akamtazama, akajitazama, akasikia sauti inamwambia sasa rudi nyumbani. Akarudi nyumbani, chumba chake cha maombi. Ni wangapi wanafahamu maombi yameshabadilika ghafla? Unafikiri alienda kuomba viatu tena? Alienda kufanyaje? Kushukuru kwamba yeye anang'ang'ana na viatu, kuna mtu hata hana hiyo miguu ya kuvalisha viatu. Wengi wetu hatugundui shukurani huwaga ni nafasi yetu ya kugundua namna tulivyobarikiwa. Ukweli ni kwamba tukipiga magoti hapa kuna namna yanaumia, sijui kama mnagundua, lakini ukipiga huku sio mbaya sana, lakini hapa kuna namna, kuna saa unakutana na kajiwe kaliko panga kukuambia haupigi magoti leo, na ni rahisi tukasema yani kanisa bwana halina hata rafu nzuri. Ili ujue hapa ni pazuri sana, nenda ukute ambao wanasali chini ya mti, wanazunguka na kile kivuli. Ukirudi utalalamika tena kwamba rafu ina shida. Si mnaelewa? Mara nyingi kinacholeta shida kwenye eneo la shukrani ni mitazamo yetu, kwamba hatugundui kwamba tumebarikiwa kupita maelezo.
Uzuri huku Uchagani bwana, sisi tunapenda Christmas. Na mojawapo ya vitu ambavyo lazima tufanye, lazima tununue nguo ya Christmas. Si ndio eh? Ama huko hamna utamaduni? Huko si watoto wameshaanza kudai. Kwa wale wafanyabiashara, hiyo ndio fursa ya biashara. Enda nunua manguo wauzie watu, kwa sababu zitanunuliwa tu. Hii msimu wa Christmas zitanunuliwa tu. Na kwa sababu hiyo kuna watu ambao mpaka wanakuazika kwa sababu hajapata nguo ya Christmas. Lakini wangekumbuka ni wangapi ambao hawapo kuzivaa. Au hivi, unajua siku ambapo wewe uko hapa ibadani au unasherehekea Christmas, ni rahisi tukafikiri kwa sababu ni Christmas wagonjwa wote wamepona, hamna mgonjwa KCMC na St. Joseph, wote hakuna, wote wamepona wakasherehekea Christmas. Ndio hivyo inakuwa. Leo nasema habari ya shukrani. Tusome neno la Mungu. Naomba mtu anisomee kitabu cha Luka 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Luka 17 mstari wa 11
11.
kuendelea mpaka ule wa 19.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma.
Wangapi?
Watu 10 wenye ukoma.
Aha.
Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Nendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa."
Asante sana. Walitakaswa wangapi? Tuongeeni jamani. Kuna saa kanisani tunanyamazaga mpaka inakuwa tumenyamaza sana. Basi ongea na jirani yako kama hutaki kuongea na mhubiri. Muulize walikuwa wangapi, walitakaswa wangapi na ni wangapi walirudi kushukuru. Wote 10 walikuwa na ukoma kwanza. Na kwa hivyo walikuwa hawakubaliki, hawafai. Lakini cha pili, Mungu alivyo mwingi wa rehema na upendo, wote wakaponywa, wote wakaponywa ukoma. Lakini cha ajabu ni mmoja alirudi kushukuru. Tena Biblia inamuelezea alikuwa Myahudi, alikuwa nani? Msamaria. Sasa ni muhimu ugundue hata hilo kwamba wale ambao walipaswa hata warudi kwa shukurani zaidi hawakurudi. Na ni vizuri tujifunze pia, watendee watu wengi mema. Utashangaa anayerudiki kushukuru sio yule uliyetarajia. Hata hapa naomba sisi tuwe watu wa shukrani. Mungu atusaidie tuwe kanisa la shukrani. Lakini nawaambia leo hii mzee Mushi ukafanya jambo kwa kila mmoja wetu hapa, Nashangaa ni wangapi watakumbuka kukushukuru. Na sisi ni asante, ile tu asante. Wale watakao kutafuta baadaye hata anakupigia simu kwambia, mzee wangu, aisee nakushukuru sana. Umenipa zawadi muhimu sana kwa maisha yangu. Wachache sana. Wengi tutasema asante hapa, asante sana jamani, asante. Lakini ambao wanarudi kwa moyo kusema nakushukuru, wachache. Na saa zingine hata hiyo asante hamna. Wanaokuja kukushukuru ni wengine kabisa. Najaribu kusema hivi kwamba anarudi Msamaria ambaye hata utamaduni wa Kiyahudi haujui. Kwa Wayahudi, si mnafahamu historia kidogo ya Wayahudi na Wasamaria, walikuwa hawapatani. Wayahudi waliamini wao ni kabila takatifu la Mungu. Wasamaria walikuwa ni ma half caste, wamezaliwa kati ya Wayahudi na mataifa. Kwa hivyo Wayahudi walikuwa wanaona nyinyi kwanza ni mchanganyiko. Kwa hivyo hawakuwa wanawathamini ipasavyo. Isipokuwa nachojaribu kusema ni hiki kwamba moyo wa shukrani, yule anarudi, nani anagundua alipata muujiza wa pili? Yesu anamwambiaje pale mwishoni? Yes, wale waliponywa hawajarudi, huyu amerudi akapewa bonus. Mungu atusaidie tuwe watu wa shukrani, hata kama unafikiri ulistahili. Unajua pia kuna ile hali ya kuuliza, kwani mbona kwamba mama kulipa chakula, si mimi ni mtoto wake? Chris, mama akikutengea msosi bwana, siache kumshukuru. Najua wewe unashukuru, najua ni mtu wa Mungu kweli kweli, lakini kuna wakati tunasahau, kuna wakati tunasahau kabisa, tunaona ni haki. Wale ambao mnasoma, mzazi akikulipia ada, ni kweli ni jukumu lake kama mzazi, lakini mshukuru Bwana. Rudi mwambie baba, nakushukuru sana kwa kunilipia ada. Au mnasahau kuna wengine ambao hawakulipiwa. Tena wazazi wana uwezo kabisa, lakini waliamua silipi ada. Shukrani. Tusomee andiko lingine, tusome maandiko kadhaa alafu tumalize hii. Wathesalonike wa kwanza 5:16 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Sawa kabisa. Naomba niangalie tu tafsiri nyingine dakika moja tu kwa sababu ya hilo neno kwa. Shukuruni kwa kila jambo. Kama kuna mtu anasoma Biblia ya Kiingereza, naomba atuambie neno linalotumika hapo kwa give thanks. Inasema for everything ama in all things ama in all circumstances. In. Aha. Mwingine ambaye anasoma Biblia ya Kiingereza, kuna kitu tunataka nikuonyeshe hapa kwa sababu tu ya tafsiri, lakini neno la Mungu lina nguvu sana. Kwa sababu sisi tunasoma tafsiri ambayo imetafsiriwa kutoka kwenye yes,
NIV in all circumstances.
In all circumstances. Neno ni in, sio for. Ya kwangu ya Kiswahili inasema Wathesalonike wa kwanza 5 inasema shukuruni kwa kila jambo. Cha kwanza tushukuru kwa kila jambo, lakini pili tushukuru katika kila jambo. Ni vitu viwili tofauti kidogo, lakini moyo wangu ni huu. Natamani tugundue kwamba chochote ambacho tutajikuta ndani yake, kiwe kizuri Kiwe kibaya. Hivi mnajua sio vigumu kushukuru kwa vitu vizuri, eh? Sasa hivi Mungu akakufanyia muujiza, ng'ombe wako akazaa mapacha. Unajua ng'ombe hawazaagi mapacha kirahisi. Si utaita mpaka na majirani, mpaka na mwenyekiti wa kijiji waje washukuru pamoja. We, ng'ombe kuzaa mapacha. Na ukitaka kujua kushukuru kwa vitu vizuri ni rahisi. Graduation, mwanafunzi akihitimu, si ni shangwe? Si Jumapili tumekuwa na ya kwetu hapo, tumekuwa na kashangwe ketu kidogo hapo kwa sababu ya Chris. Kwa nini? Kwa sababu kushukuru kwa kitu kizuri ni rahisi, na wenye uwezo wanafanya sherehe kubwa kwa sababu ni kitu cha kushukuru. Vitu vingine ambavyo huwa watu wanaposhukuru huwa vinaleta watu wengi ni nini? Huku kwetu Uchageni, mtoto, si ndio? Mtu akipata mtoto, si kijiji kizima kinakuja kumuona na kumfurahia. Ila sasa subiri siku ulikuwa na kazi, kazi ikafika mwisho. Hiyo shukrani inafananaje? Ulikuwa na mkataba wa pikipiki, mkataba ukakatishwa. Hiyo shukrani inafananaje? Unajua kushukuru hapo ni ngumu. Unashukuruje? Kwamba useme Bwana nakushukuru kwamba mkataba umeisha, nimezuiwa mkataba. Au leo hii ukitoka hapa ibadani ukafika nyumbani, Mungu akakubariki kwa chakula cha mchana, si shukrani inaeleweka? Bwana nakushukuru kwa vilivyoandaliwa. Hayo maombi rahisi. Wacha ushukuru kwa ambavyo havijaandaliwa. Sasa ndio changamoto inapo, unashukuruje? Havipo. Lakini tunapaswa kushukuru katika kila jambo, kwa sababu kuna wakati yanakuja mema, kuna wakati yanakuja mabaya. Lakini Biblia inatutaka, Mungu wetu anatutaka tuwe watu wa shukrani. Na nikukumbushe, shukrani haimaanishi inabadilisha hali. Ni kweli kuna wakati katika kushukuru kuna vitu vinatokea, lakini kinachotokea kwa shukrani kumbe inakubadilisha wewe. Mara nyingi tatizo sio tatizo. Huu msemo upo tu kwa Kiingereza sana. Tatizo sio tatizo. Tatizo ni hali ya moyo wako kulihusu hilo tatizo. The problem is not the problem. Your attitude towards the problem is the problem. Na kwa hivyo katika mimi kushukuru, cha kwanza kinachofanyika, Mungu anaubadilisha moyo wangu. Ghafla tu nashangaa moyo wangu unaona vitu tofauti. Lile tatizo nililokuwa naliona kama ni mlima, naanza kugundua kumbe sio shida sana. Shukrani. Natamani Mungu angetusaidia tuwe watu wa shukrani. Wafilipi 4 mstari wa 6. Tusomee. 4:6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Mojawapo ya kipengele muhimu sana cha maombi ni shukrani. Nyakati zingine kumbuka kwamba Bwana nakushukuru kwa ulionitendea. Alafu unaposema hivyo uyataje, utashangaa inabadilishaga mambo. Ukiamua kuangalia kile ambacho hauna, utalalamika sana. Nitakuonyesha kwenye andiko moja hapa katika kitabu cha Hesabu 11. Kama nikuonyeshe tu Ya shukrani, kwa hiyo wala sitaki kuhubiri kwa muda mrefu, lakini ukisoma kitabu cha Hesabu, Biblia inasema, naomba niwasomee Hesabu 11. Kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Leo hatuzungumzii hili, lakini manung'uniko wakati mwingine huwa yanasababisha moto wa Mungu unawaka miongoni mwetu. Kuna wakati Mungu anatoa adhabu kwa sababu ya manung'uniko, kwa sababu tofauti au kinyume cha shukrani si ni manung'uniko, kukosa shukrani, kulalamika, kuona sijatendewa haki, sijafanyiwa nilichotaka. Jina la mahali pale liliitwa Tabera kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Haya, shida imekuwa hawajala nyama, wakaanza kupata tamaa, shukurani ikakosekana, wakaanza kusema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure. Hivi ilikuwa bure? Hivi unajua ukikosa shukurani unaanza hata kuwa muongo. Kweli hapo anasema tulikula samaki bure, sio bure. Wamesahau walikuwa watumwa ambao ilibidi wafyatue matofali. Lakini ghafla zile samaki kumbe zilikuwa za bure. Asante. Asante sana. Haya, inaendelea. Na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Shida ndio imeanza hapa. Ushaona mtu anakumbuka matikiti, tango, vitunguu na vitunguu saumu, kuna shida kubwa. Na Praise Bwana. Inawezekana walikuwa ni Waswahili wanajua kupika pilau. Lakini sasa roho zetu zimekauka. Hapana kitu chochote, hakuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Hebu fikiri, yaani kinacholalamikiwa ni mana. Sasa naomba nikuonyeshe kitu. Zaburi ya 78. Usikie habari ya hii mana tunayoilalamikia. Zaburi ya 78 mstari wa 24 inasema, sikia, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Baadhi yenu inawezekana wanajiuliza, hapo inamaanisha nini? Ngoja nikuonyeshe tafsiri tofauti tu kidogo, ili ujue hiki kinacholalamikiwa. Wanalaumu kwamba oh, tunakula mana tu, hii mana imetutifu. Inasema hivi, mstari wa 23 na 24.
Nyingine inasema aliamuru mbingu, akawafungulia madirisha ya mbinguni, akawanyeshea mana ili watu wale. Aliwapa chakula cha mbinguni. Kinacholalamikiwa ni nini? Chakula cha wapi? Hebu fikiri wewe uko hapo unalalamika, unasema mimi nataka samaki, alafu mtu anakuuliza hivi, kwa nini unalia? Mimi nataka samaki na nini na matango na nini tikiti na nini na vitunguu na nini kingine na vitunguu saumu. Alafu anakuuliza hivi, kwani sasa hivi unakula nini? Ndio tunakula chakula kutoka mbinguni. Atakuelewa? Sasa sikia mstari wa 25. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Ukisoma Kiingereza inasema mwanadamu akala chakula cha malaika. Inasema malaika wanakulaga? Hapana. Tafsiri nyingine inasema alikula chakula kilichotengenezwa na malaika. NIV inasema the bread of angels, mkate wa malaika. Sasa mimi nataka nikuulize, hebu fikiri uko jangwani, kilichokukifu, kilichokuchosha ni chakula cha mbinguni, tutakusaidiaje? Leo hii nimekuja kukufungua macho yako, nikukumbushe jambo. Kuna wengi wenu mnakula chakula cha malaika, lakini kwa sababu umekizoea, umeshasahau kwamba ni mana iliyotoka mbinguni. Hawa walikula mana, wakala mana mpaka wakasahau ilikuwa muujiza. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, wanaingia jangwani, wanaona njaa. Mungu anawaambia msiogope, nitawanyeshea mana. Asubuhi wanaamka, wanakuta nyasi imefunikwa na mana, na Biblia inasema walipokula wakawa wanaulizana, hii kitu hii ni nini? Na wakaipa jina hiyo hiyo mana. Mana maana yake hii kitu ni nini? Kwa sababu hawajawahi iona. Lakini kisa wameendelea kula mana, wakaizoea. Kama mimi na wewe. Unajua kwa nini ukiamka asubuhi haumshukuru Mungu kwa kuamka? Umezoea. Yaani kwamba nisipoamka, siku unaumwa ndio unagundua. Tusisubiri mpaka tuumwe ndio tumshukuru Mungu. Tusisubiri mpaka tufe ndio tumshukuru Mungu kwa uhai, na hatutaweza maana tutakuwa tushakufa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua siku hizi tumeacha kutoa shuhuda kanisani kwa sababu kuna vitu tushazoea. Siku pekee tunatoa shuhuda ni siku tumesafiri kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro mpaka Moshi. So, Bwana asifiwe. Jamani, kanisa lina shukurani kwa sababu Mungu alinilinda. Nilitoka Moshi mpaka Morogoro nikarudi. Ni Mama Kristo. Naye Rehema anasema nimetoka Dar nimerudi Moshi. Hiyo siku tunashukuru. Lakini naomba niwaulize, kwani mke wangu alikuwa ananisimulia tu leo, akaniambia kuna kijana mdogo tu amefariki hapo karibu na shule ya Hope wiki hii, na mke wangu aliuliza amefanyaje? Akaambiwa alikuwa anavuka barabara akiwa amelewa, akapitiwa na bajaji. Lakini mlifahamu taarifa hizo? Mimi nimefahamu leo. Kwani imetokea Dar kwenda Morogoro au kwenda Dodoma au kwenda Iringa? Tukishagundua sisi tunaishi muujiza kila siku, kuna namna hali yetu itabadilika. Unajua tunakosa shukurani kwa sababu kuna vitu tumezoea. Unajua kwa nini wengi wetu wengi hata hatunaga shukurani kwa utoaji wa Mungu? Leo hii ukianza ukiambiwa nani ana shukurani, inabidi uanze kuwa sasa nitashukuru kwa lipi? Huoni kama una cha kushukuru, una vingi sana.
Hawezi kuzungumza na hawezi kujieleza. Ikafika mahali katika kuumwa kwake wakawa hawawezi kuelezea sasa hata kumsaidia. Kwa hivyo inabidi, kwa sababu alianza ni kama alijifunza lugha ya ishara, inabidi anatoa ishara kusema nahitaji msaada fulani. Kwa hivyo akiwapa ishara wanagundua huyu anawashwa. Anawashwa wapi? Hawajui. Kwa hivyo inabidi wanaanza kichwani, wanamfunga na wanafika mkononi, anafanya ndio hivyo, kwa sababu wanagundua hawezi kuwasiliana nao. Sasa wewe mwingine kama unasema unajua kwamba tu unaweza kuzungumza, inatosha umwambie Mungu nakushukuru. Kwamba wewe unaweza kunyoosha mikono yako, unapaswa kumwambia Mungu nakushukuru. Kwamba leo hii Mungu amekupa neema, umetembea kutoka nyumbani, uko hapa, unapaswa kumshukuru Mungu. Leo hii nataka tutafute, na sio kutafuta, tuorodheshe mbele za Mungu. Kuna wimbo wa Kiingereza unaimbwangwa, zihesabu baraka zako moja baada ya nyingine, na utaona yale ambayo Mungu amekutendea. Mnafahamu kwa Kiswahili? Count your blessings, name them one by one. Zihesabu baraka zako. Mara nyingi sana sisi tumefika mahali kwa sababu ya maisha tunaona tunastahili, tunaona kwamba sisi tunafaa, tunatafuta vitu tunavyomshukuru Mungu kwavyo, ni kwamba Bwana amenibadilishia gari, hallelujah. Oh, Bwana amenipa kazi nyingine. Lakini tunasahau ninapaswa nisimame niseme Mungu kwamba tu niko hai, nina kila sababu za kukushukuru.